Na idara ya misitu imesema marufuku ya ukataji miti ya mikoko ingalipo katika kaunti za Kwale, Kilifi na Mombasa ili kuzuia uharibifu wa miti hiyo inayokuwa kwenye fukwe za bahari Hindi. Katibu katika idara hiyo Gitonga Mugambi amesema sera ya kudhibiti uvunaji wa mikoko inaandaliwa kabla ya kupelekwa bungeni ili kuunda sheria itakayotoa mwongozo kuhusu uvunaji wa miti hiyo. Viongozi wa kaunti hiyo hata hivyo wanataka marufuku kuondolewa baada ya hatua kama hiyo kuchukuliwa katika kaunti ya Lamu. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kwale.
Wizara ya Misitu ikitaka wakazi wa Kwale kupanda miti milioni 30 kila mwaka ili kufikia asilimia 30 ya misitu nchini katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Katibu katika wizara hiyo Gitonga Mugambi amesema mikakati inawekwa ili kuunda sheria itakayowezesha uvunaji endelevu wa mikoko katika kaunti zingine za pwani ambazo bado marufuku ya ukataji miti hiyo ingali inatekelezwa. Viongozi wa kaunti ya Kwale wakishinikiza serikali kuondoa marufuku hiyo ili kuwawezesha wenyeji kutumia rasilimali hiyo kujikimu kama wanavyofanya wakazi wa Lamu.
Tutakuwa na ile tunaita Elevation of the Forest Act, na hiyo ndio katika elevation hiyo Forest Act, hiyo sheria hiyo ndio itasaidia tujue mambo ya mangrove kutoka leo kwenda mbele tutaenda namna gani, ili tukipanda tunajua hiyo hiyo tuta harvest mwaka gani, na saida tuna harvest saa hii tunajua tutapanda lini, so that we can have our forest cover not destroyed.
Mikoko Lamu ilifunguliwa, lakini mikoko ile ile ya Lamu iliyofunguliwa kukatwa hapa Kwale tunazuiwa, wananchi wetu wanazuiwa hawa. Wanabiashara wenzao wa Lamu wanaendelea, lakini Kwale wamefungiwa. Hiyo sio haki.
Maisha yao ilikuwa pakubwa inategemea utumizi wa mikoko, na wakaruhusiwa kwa kiwango kidogo ambacho pia ni sustainable, watoe miti ambayo wanaweza kutumia kwa mambo ya ujenzi haswa.
Huduma ya misitu nchini na taasisi ya utafiti wa bahari KMFRI zikisema ukataji wa miti kiholela ni tishio kwa uhifadhi wa mazingira. Miti ya mikoko ikichukua nafasi kubwa ya kunyonya hewa chafu kutoka kwa viwanda na magari na kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Kulingana na taasisi ya KMFRI, miti ya mikoko katika kaunti ya Kwale hunyonya takriban tani 3,000 ya hewa ya kaboni kila mwaka.
Kukubaliwa kukatwa kwa miti ya kienyeji pale popote pale inaweza kuwa tishio ya uhifadhi wa mazingira, especially kama hakutakuwa na uzingatiaji wa mipango ambayo inafaa, na hiyo mipango inafaa pia iwe backed na research.
Ila mikoko ina mizizi mikubwa mikubwa pale chini, pia inaiweka ile hewa kaa. Kwa hiyo kuna hesabu ambayo tunaweza tukaifanya tukakadiria mikoko fulani inaweza ikaweka hewa kaa kiasi fulani, na tunajua kwamba hii hewa kaa ndio inasababisha mabadiliko tabia nchi. Ni muhimu sana tuhifadhi mikoko kama wanajamii ili tuweze kuzuia athari za mabadiliko tabia nchi.
Kwenye maadhimisho ya siku ya miti ya mikoko ulimwenguni hapa Mwenjeni ambapo miti 5,000 ilipandwa, wakazi wa Kwale na Mombasa wametakiwa kupanda miti zaidi ya mikoko na kubadilisha hali ya maeneo yaliyoharibiwa hususan kwenye fuo za bahari ambako uvuvi unategemewa pakubwa.
Tumeweka pesa ya kununua miche kutoka kwa wale wakulima wetu. Pia tungeomba serikali ya kitaifa, wakati mnapanga panga, kuna miche mingi inaenda kukomaa, kuna wakulima wetu wengi wamepanda miche.
Pale zamani ilikuwa tuna hamasisho za kutosha, ndio ikabidi watu wanakata kiolela olela, lakini baada ya kujajua kwamba mikoko ina faida kwetu sisi, ndio tukabidi tuwe tunanganga, tunajiandikisha kwa wingi na kuhamasishana kwa wingi ili tuhifadhi mazingira yetu yawe bora zaidi.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.